Naam, karibu mpendwa mtazamaji wa HMG Africa. Karibu tuendeleze makala yetu kuhusu jamii ama kabila la Waseuta ama Wabondei, ambapo katika makala iliyopita tuliishia sehemu ya pili, sasa ni sehemu ya tatu ambapo tunaangazia Waseuta katika nchi mpya ya Nguu au Handeni. Karibu. Hapo mwanzo nilielezea kuwa makundi ya Zigras, Hitio, Aramaio wengi walikimbilia katika nchi itwayo Umba ambayo iko kati ya Lamu na Tanga katika bahari ya Afrika ya Mashariki. Hii ndiyo nchi ya kwanza ya Waseuta kuifikia walipotoka Kanaani na Armenia. Hapa waliungana na wenyeji wengine na Waswahili na kukawa na ustaarabu mkubwa sana. Hata hivyo, eneo kubwa la nchi hiyo ya Umbwa kwa sasa liko nchini Kenya. Mahali hapo palikuwa ni pazuri sana kwa uunganishaji wa miji ya Lamu, Mombasa, Pemba na Unguja na hata Kilwa. Watu kutoka bara walikuja na pembe za tembo, shaba, chuma na kadhalika, na waliwauzia Waarabu, wa Misri, Wagiriki, wa China na Wazungu ambao wao walileta shanga na nguo na sahani. Biashara hizi zilikuwa na mvuto mkubwa sana na ziliwavutia wazungu waliokuwa wakorofi, yaani Wareno, ambao kwanza walituma wapelelezi kama Bartolomeo Diaz na Vasco da Gama ambaye alifika Mombasa na Malindi kati ya tarehe 7 Aprili mwaka wa 1498 na hakupata ushirikiano katika miji yote isipokuwa Sultani wa Malindi alimpatia viongozi wawili wa kumsaidia katika kufika bara Hindi. Hiyo ilikuwa ni Mei 28 mwaka wa 1498, na hata ilipofika miaka ya 1500 BK, Wareno wengi walikuja Afrika ya Mashariki. Wazungu hao walikuwa ni wakorofi na waliharibu nchi kwa ugomvi na vita na kuwatoza watu kodi kubwa sana. Wengi wa watu walianza kuwakimbia. Wareno walikuja Afrika ya Mashariki na kusambaa mpaka Msumbiji na Angola, lakini walijenga makazi huko Mombasa katika mji wa Mvita, yaani mji wa vita. Wakajenga ngome kubwa sana ya askari iliyoitwa Ngome ya Yesu au Fort Jesus ambayo iko hata leo. Haya yote yalifanyika mwaka wa 1592 hadi 1598. Ngome hii iko hata leo mjini Mombasa. Ngome ya Yesu Fort Jesus Mombasa ilijengwa na wakoloni wa Kireno mnamo mwaka wa 1590 kwa ajili ya kulinda biashara zao na shauku ya kutawala eneo hilo. Leo ni moja ya makumbusho ya kihistoria katika pwani ya Kenya mjini Mombasa. Kutokana na ukatili wa Wareno, wananchi wengi wa Afrika ya Mashariki hawakuwapenda kabisa Wareno. Wareno walipigana na Mazigula ambao wao walikuwa ni kabila kubwa na hawakupatana kabisa na Wareno, na hivyo watu wa Umba walishindwa na wakasukumwa mbali, wakiongozwa katika kukimbia kwao, na walisaidiwa na wenyeji wa Mbungu ambao hawakuwa na wivu. Na wageni hao walikimbia zaidi kama kilomita 1600 na ndipo walipokimbia na kufika Nguu. Kundi lingine lilikimbilia katika milima ya Pare na mpaka nchi ya Mlima Mweupe, yaani Kilimanjaro. Hawakukaa, wakaendelea mpaka Sonjo na baadaye walirejea kwa kupitia Irangi, Kondoa na kurudi katika nchi ya Nguu na kukutana na wenzao, na kiongozi aliyewaongoza alikuwa ni Mbu aliyeitwa Malando bini Mbogo ambaye alikuwa ni mwenyeji wa nchi, na kiongozi mwingine aliitwa Maita. Kundi lingine lilipotelea na kubakia katika maeneo ya Loliondo na maeneo ya Mlima wa Mungu Oldoinyo Lengai na kubaki katika nchi ya Sonjo huko Masaini, na wakajiita Wasonjo. Kwa sasa wameasiriwa na desturi za Kimasai, lakini ni ndugu zao na Wazigua na hufanana na Wazigua na hawaongei Kizigua bali Kisonjo. Wazigua walipofika Nguu walikutana na makabila mengine ya watu waliokimbia vita na kuchanganya damu. Kabila la kwanza kabisa kuchanganya damu na Mazigula ni Wagala. Hii ni kwa sababu Hetio Aramao waliwahi kukaa huko Ugala huko Kenya wakitokea Ethiopia na Somalia walikokaa kwa muda, na hawa Wagala wana pua ndefu, na ndivyo unavyoweza kuona baadhi ya Wasonjo na hata baadhi ya Wazigua wana pua ndefu. Kabila ambazo zimechanganyika na Wazigua huko Nguu ni pamoja na Wazorwi, Washana toka Botswana, Walozi, Waemba, Wangoni, Wachewa, Watonga, Wanyasa na kadhalika. Hata hivyo, tamaduni na lugha ilikuwa ni ile ile ya Wazigua. Moja ya nyimbo za kale zinazothibitisha kwamba walichanganya damu na Wagala zinasema hivi: Msihi na Mgala mwatungana hahi, mpula ya Mgala kulengela.
Msihi na Mgala mwatungana hahi, mpula ya Mgala.
Yaani mwenye nchi na Mgala mlichanganyikia wapi, na pua ya Mgala imechongoka. Utawala wa Kireno haukudumu, kwani walitimuliwa na mataifa mengine ya Ulaya na wakakimbilia Angola na Msumbiji.
Ingawa waliendeleza tabia yao ya vita na wenyeji, Waarabu wa Omani walitokea na kunyang'anya mamlaka yao yote. Waarabu walitawala kwa amani na kupatana na wenyeji, na walistawi wakifanya biashara. Wengi wa Waarabu wana asili ya Kiaramu. Katika wakati huu wa amani kulijitokeza kiongozi mmoja aliyejiita Mwanachambi akitaka kuendeleza utawala wa Mazigula katika nchi ya Umba. Aliandika barua na kuisambaza ili kuwataka Wazigua wote kurudi katika nchi ya asili waliofikia, yaani Umba. Kwa hiyo kukawapo kusudi la kurejea Umba, na hapo ndipo ulipotokea mgawanyiko mkubwa miongoni mwa Wazigua. Kundi la kwanza, baada ya kabila nyingi kusikia kuwa Wareno wamepigwa, walirudi makwao, lakini jamii ya Hitio Aramaio Zigurati hawakuondoka. Lengo lao lilikuwa ni kurudi Umba, lakini kundi moja likakataa kurudi Umba na kubaki katika nchi ya Nguu iliyoko huko Kilindi au Handeni ya zamani. Kumbuka nchi ya Nguu pia ilikuwa ikiitwa Kilindi. Wao walibaki katika nchi hii, waliitwa Wanguu. Mji mkuu wa Nguu ni Songe, kwa sasa ndio wilaya ya Kilindi. Tarafa zake ni tatu: Kimbe, Mgera na Kwikevi. Wanguu waliitwa hivyo kutokana na kilima kiitwacho Nguru au Nguu. Baadhi ya Wanguu hupatikana katika wilaya kama Kilosa mkoani Morogoro, Mpwapwa na Kongwa huko mkoani Dodoma, na hivyo kuchanganyikana na Waluguru kwa kiasi. Hivyo Waluguru wana asili ya Uzigua. Baadhi ya Hetio Aramaio Zigulati walibaki katika ile nchi ya Nguu na kuchukua nchi za Wandorobo ambao walikuwa wenyeji wa Wazigua. Walichukua nchi hizo na kwa utulivu walianza kupanda mazao pamoja na kuwinda wanyama, kwa kuwa wengi walikuwa ni wawindaji. Waliwinda wanyama na kuzichanja nyama na kuzianika, na ndipo eneo lile waliloishi kwa uwindaji liliitwa Chanika, yaani kuanika. Baadaye mfumo wa maisha ulibadilika na vile vile walianza kuhamasishana kupanda mazao Handeni, na ndipo pakapatikana jina Handeni. Jamii kubwa ya hawa waliobaki hapa waliitwa kwa jina la asili Zigurati au Mazigurati kutokana na jina la Kiyunani Zagros. Hao ndio Wazigua. Hata sasa miji yao mikubwa ni kwa Mkono, Misima, Kideleko, Chanika, kwa Lukonge, Kwediboma, Kwedibangala, kwa Seuta, Mgumi, Bomani na kadhalika. Zumbe waliotawala Zigua ni pamoja na Zumbe Muhamedi Mdoe, ukoo anaotoka mkuu wa wilaya mmoja anaitwa Asmani Mdoe. Tarafa zao ni Chanika, Handeni, Magamba, Mazingara, kwa Msisi na Mgambo. Hata hivyo nchi za Uzigua nyingine ni pamoja na Pangani, Bagamoyo, Mbwewe, Msata, Sadani na Miono. Huko walichanganyikana na Wadoe na Wakwere. Kwa hiyo Wakwere ni ndugu zao. Waluguru huko Morogoro walitokana na ukoo wa Wazigua na mkwale wao aliitwa Samuel Luguru. Huyu alikuwa ni Mzigua na ndiye baba wa Waluguru. Kundi la pili, huko Handeni kuna kilima ambacho kiliitwa Kilindi. Hili ndilo jina la wilaya mpya ya Kilindi kwa sasa iliyogawanywa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka wa 2002. Kilima hicho maarufu kiko katika tarafa ya Kwikwivu. Kundi la Wazigua wengine walikwenda kuishi na wenyeji wa milima Usambaa na kusambaa katika milima yote ya Usambara, na hivyo walibadilisha jina la asili ya Wazigua na kujiita Wasambaa. Sehemu zao kwa sasa ni Lushoto, Maramba, Muheza, Magoma, Korogwe, Mlola, Mtae na sehemu za Upare. Wenyeji wao wa sasa wanaweza kuongea Kisambaa, lakini wenyeji wao ni Wambungu ambao ndio wenyeji wa eneo hilo. Habari picha ni muonekano wa mlima Kilindi na mlima Nguu. Mlima Kilindi huonekana kama mtu alibeba mtoto mgongoni na huku ukiwa umeuinamia mlima Nguu na kuacha pengo linaloweza kupitwa katikati. Hivi ndivyo unavyoonekana ukiwa Chanika na kuutazama kwa upande wa magharibi. Hawa ni kundi la Wazigua walioitwa Wanguu. Hii ni kundi dogo ambalo baadaye liliamua kuhamia Usambaa, kiongozi wao akiwa ni Mbega. Aliitwa Mbega kwa sababu yeye alikuwa bado ana rangi ya asili ya Esau. Alikuwa mwekundu kama Mwarabu na hata baba yake Mbega alikuwa na rangi hiyo ya asili. Walipanda milimani na wakajulikana kama Wakilindi. Kwa hiyo Wakilindi pia ni Waseuta. Wengi hawapendi kuitwa hivyo kwa sababu ya kujivunia rangi yao. Mbega kwa kuwa alikuwa hodari na mwenye kuwinda wanyama kama Esau, alikuwa na busara na alikuwa mwamuzi mzuri na mwenye maajabu kadhaa. Hivyo Wasambaa walimuomba awe mtawala wao na aliwatawala, na wazao wake ndio akina Kimweli. Zumbe Kimweli ndiye aliyekutana na wazungu na makasisi wa CMC Dr. Krapf na Legman ambao walipitia Mombasa mwaka wa 1848 na kufika Vuga ya Usambaa na kuonana na Zumbe Kimweli wa nne, nao walimsifu kwa uongozi wake. Bwana Rebmann alielekea Kilimanjaro na kuona mlima mweupe Na ndiye aliyetoa taarifa Ulaya kuwa Afrika ina mlima wenye barafu kama kwao, kwani wazungu walifikiri joto lililoko Afrika sio rahisi kukuta jambo kama hilo. Mazumbe Kimweri inaonekana walitawala kwa muda mrefu sana, kwani Zumbe aliyekutana na Dr. Krapf alikuwa Kimweri wa nne aliyefariki mwaka wa 1860. Kimweri alizaa sana watoto wengi na rangi za asili zilijitokeza. Hao ndio Wakilindi. Dr. Krapf baada ya maongezi na Kimweri alianzisha dini huko Tongwe akitokea Unguja kwa Sultani Saidi. Katika makundi yote lilikuwako kundi moja ambalo lilipania kurudi katika nchi ya asili na kufika pwani, yaani Umba, lakini lilikumbana na vikwazo vingi sana, zikiwemo vita za wavamizi wapya kutoka Kenya ambao wao sio Hetio alama hiyo. Hawa walikuwa Wadaiso, Wasegeju na Wadigo. Pia kwa hofu ya wageni wengine walifika katika mji wao mkuu wa zamani ulioitwa New Fort Umba au Umba mpya Ngomeni. Waliishi maeneo mbalimbali hata kufika pwani kama Tanga ambayo iko chini ya Umba ya zamani ambako ni Horohoro mpaka sehemu za Kenya. Wazigua hawa walisambaa kutoka mji mkuu wa zamani yani Umba na sehemu za Mbwengo ambako huitwa Magila leo. Pia waliishi maeneo ya Mkuzi ambako kulikuwa na fundi maarufu wa kucheza njuga aliyeitwa Sudimwe na mwanaye Kidugwe. Walisambaa sehemu za Jaila ambako leo kwaitwa Misozwe, Bwembwela na Tongwe. Makasisi Krapf na Lebma waliweka msalaba huko Hemvumo wakiwa wamepachagua kujenga kituo cha kazi za kimisheni walipokuwa wakitokea Vuga kuomba ruhusa Zumbe Kimweli wa nne, na wakipita kutoka Unguja Hemvumo au Msalaba ndio Magila. Askofu Frank Watson alijenga shule kubwa kiwanda kutoka Hemvumo au Magila. Pia Wazigua hawa wako sehemu za Amani. Hawa nao kama Wasambaa walibadili jina na kujiitwa Wabondei, yaani Valley Peoples. Mji wao mkuu kwa sasa ni Muheza. Jamii hii ya Wazigua ndio wenye ardhi njema zaidi kuliko makundi mengine yote na ndio chimbuko la elimu na Uanglikano wa High Church katika mkoa wa Tanga. Kundi la tano, hawa ni Wazigua walioamua kuishi kando ya mto Ruvu au mto Pangani, wakati Wazigua wengine wakisonga mbele kuelekea nchi nyinginezo kama Sambaa na Bonde. Hawa waligundua mto ambao wazungu waliuita river na wao waliuita Ruvu. Hawa walifanya shauri la kujenga kando kando ya mto huu, na wengine waliishi katika visiwa vidogo vya mto huo na kuvuka kwa kutumia mti ulioitwa ulalo au vilalo kwa Kizigua ili kuwawezesha kufanya shughuli kutwa nzima, na usiku walirudi kisiwani na kuondoa ulalo ili maadui wasipite. Kwa sababu ya kuishi miaka mingi kando ya mto huu na kujifunza kuvua samaki, wakaitwa Waruvu au Waruvu. Kwa sababu hiyo sasa Wanguu, Wakilindi, Wazigua, Waruvu, Wasambaa na Wabondei ni kabila moja la Waseuta wenye asili Haitio Aramaio za Gross. Lakini hivi ndivyo nchi zao na miji yao na falume zao na zumbe zao na kolwa zao na kaya zao zilivyoweza kupatikana hata leo. Kundi la sita, hili ni kundi la Wazigua waishio Somalia. Wazigua wanayo nchi nyingine iliyo nje ya Tanzania. Nchi hii huitwa Chamama ambayo iko Somalia, zamani ikijulikana kama Zigua la Kisimau. Jimbo hilo limepewa hadhi ya kuwa wilaya huko Somalia katika mkoa uitwao Jubadoson au Lo Juba au Juba ya chini. Mkoa huu unapakana na nchi ya Kenya. Mkoa huu una wilaya nne: Kismayu, Badada, Chamama na Afamado. Jina Chamama ni jina la Kizigua cha kale zaidi, wakimaanisha majani yafananayo na mpunga, kwani Wazigua walikuta majani mengi ambayo huota ndani ya maji ambayo kwa Kizigua huitwa nchacha, na aina hii ya majani huonekana katika nchi zote za Waseuta. Wazigua waliokuwa Somalia miaka ya 550 mpaka 600 iliyopita na kushindikana kurudi nyumbani, wakasema hapa tumefika Wakaya Bwira au Bwira, na hivyo wao waliitwa Wagosha wa Juba, kwani mto Juba hupita karibu na Chamama huko Somalia. Hata jina la wilaya nyingine Kisimao lina asili ya Kizigua, Simidayukulanga, yaani kisima cha juu, na kwa Kiswahili ndio Kisimayo au kisima cha juu. Hii ni historia ya makabila yote yanayohusisha makabila ya Wazigua wakiwemo Wabondei, Wasambaa na kadhalika. Basi usikose mwendelezo wa makala hii ambapo tutaangazia Wazigua katika nchi ya Unyanyembe. Hii ni HMG Africa.